Baada ya kuwa tayari tumeshazungumza masuala mengi sana yanayohusiana na mambo ya zama za mwisho, hatimaye leo tunakwenda kuzungumza dalili kubwa miongoni mwa dalili 10 za Kiyama, dalili ya kurejea kwa Masihi bin Maryam alayhi salam. Tunapomzungumza Masihi bin Maryam alayhi salam, tutakwenda kugusa moja kwa moja watu wake au wafuasi wake ambao kwa Kiarabu wanaitwa Manaswara na kwa Kiswahili au kwa lugha zingine huko kulingana na lugha zao wanaitwa Wakristo. Kwa hivyo bila shaka lazima tugusie hawa watu ni kina nani, wako wapi, kwa sababu kwa sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam katufahamisha ya kuwa lipo kundi katika watu wa Isa alayhi salam wataingia katika pepo. Kwa hivyo bila shaka inabidi tujiulize hawa watu wake wako wapi na ni kina nani? Hawa ahlul kitab ni kina nani, wako wapi? Inabidi tuweze kuingia ndani katika haya. Kwa hivyo inshallah tutakuwa tuna vipande vidogo vidogo vyenye kuelezea hii dalili kubwa miongoni mwa dalili kubwa 10 za Kiyama ya kurejea kwa Masihi bin Maryam. Mwenyezi Mungu atujalie wepesi tuweze kuvizungumza vyote, na atujalie nyinyi ambao mnasikiliza muwe ni wenye kusikiliza na wenye kufanyia kazi pia. Na ndugu zangu, Masihi bin Maryam alayhi salam, sote tunafahamu namna ambavyo Mwenyezi Mungu amemuelezea utukufu wake na ujio wake, namna alivyokuja. Kaja hali ya kuwa hana baba, kaja kupitia mama tu. Huu ni utukufu wa Mwenyezi Mungu ambao katuonyesha wanadamu ya kwamba yeye ni huwa ala kulli shay'in qadir, yeye anaweza kila kitu, yeye ni muweza wa kila kitu. Kwa hiyo tumepata picha, tumeonyeshwa namna gani ambavyo Mwenyezi Mungu ni mtukufu kupitia huu ujio wa Masihi bin Maryam. Lakini pia ilikuwa ni mfano kwa wanadamu ambao tupo kipindi tupo wakati huo na tuko wakati huo hapa, waliokuwepo na ambao tupo kwa sasa. Masihi bin Maryam aliishi maisha ya kiroho kwa 100% na hii ilikuwa ni funzo kwa wanadamu, ishara ya Mwenyezi Mungu kwa wanadamu ya kwamba lau kama na sisi tutaishi maisha ya roho au maisha ya imani kwa 100%, na sisi tutakuwa na uwezo wa kiutendaji kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu kama alivyokuwa Masihi bin Maryam. Sote tumeona, tukianza kuelezea namna alivyokuwa akifanya na kadhalika, itachukua muda sana ili tuweze kufikia kumaliza video hii, lakini kikubwa ni kwamba tufahamu ya kuwa kabla ya ujio wa Masihi bin Maryam hapakuwapo na watu wanaoitwa Manaswara au Wakristo. Hapakuwapo kuwa na watu wanaoitwa Manaswara au Wakristo kabla ya ujio wa Masihi bin Maryam alayhi salam. Kabla ya kuja Masihi bin Maryam alayhi salam pale katika ardhi takatifu Qudsi, ambako leo tushazungumza, kuna taifa pale la Yajuj wa Majuj ambalo linaitwa Israel. Pale katika ardhi takatifu Qudsi, pale palikuwa pana wakazi wanaoitwa wana wa Israel. Hawa wana wa Israel wanatoka huko kwa Yakub mpaka tunakuja kwa Daudi, tunakuja mpaka kwa Isa alayhi salam. Sasa katikati hapa katika utawala wa Suleiman na baba yake Daud, Mwenyezi Mungu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yao hawa manabii wake wote. Katikati hapa hawa wale wana wa Israeli walihitilafiana kama ambavyo Qur'ani inaripoti ya kwamba walihitilafiana wana wa Israeli. Sasa baada ya kuhitilafiana, baadaye wakawa miongoni mwao wakawa wanawakataa mitume, wakawa wanawapinga, wakawa wamebezi katika elimu ya sheria, wengine wakawa katika elimu ya sheria sana sana, wakawa wamebobea katika elimu ya sheria sana sana. Pakatokea mtafaruku mkubwa mpaka pakagawanyika makabila 12. Kuna ambao wakajiita wao ni Mayahudi na kuna ambao wakajiita sisi ni Wasamaria, yani watu wema tu. Kwa hiyo pakawa pana mgawanyiko mkubwa sana mpaka anakuja Masihi bin Maryam alayhi salam anazaliwa. Sasa kipindi Masihi bin Maryam anazaliwa, pakawa pana Mayahudi ambao walikuwa ni wa kikabila. Hawa tunaozungumza hapa ni wa kikabila ambao hata Qur'ani inawatambua. Wakawa pana wasomi wakubwa wa sheria.
ya Taurati wakati huo. Miongoni mwao alikuwemo mpaka huyu bwana ambaye leo amechafuliwa, tutamuelezea huko mbele, ambaye anaitwa Paulo kwa lugha ambayo inafahamika jina lake, lakini kuna jina lake halisi. Sasa pakawa pana wasomi wa Taurati, sheria, fiqhi, walivyomuona Masih bin Maryam kazaliwa bila ya baba, wakasema hapana, haiwezekani, mama yake amezini huyu, mama yake ni mchafu, haiwezekani azaliwe bila baba huyu mtoto, haiwezekani. Kwa kuwa wao walitumia sheria, ni kweli kisheria mtoto hawezi kuzaliwa bila ya kupatikanapo mwingiliano baina ya mke na mume. Kwa hivyo walitumia sheria, walitumia jicho la nje kuweza kutolea hukumu kile kitu. Walisahau kuangalia uwezo wa Mwenyezi Mungu umezidi, ni mkubwa. Walitoka katika misingi ya imani wakashidili na sheria, ndio maana wakashindwa kumtambua Masihi kwamba ni Masihi ambaye kazaliwa na Mwenyezi Mungu ndiye kamtengeneza au kamuumba na kamfanya azaliwe katika namna ile. Kwa hiyo wakampinga Masihi na kusema wewe sio Masihi. Masihi aliendelea, alikuwa na tulishuhudia alikuwa akifanya mambo mbalimbali udogoni mwake mpaka ukubwani mwake. Alipokuja kuwa mkubwa akaanza kuwa analingania Injili, kitabu ambacho Mwenyezi Mungu alikiweka katika roho yake. Kwa akawa anakilingania na kifikisha kwa watu. Masihi alipofika alikuwa anafundisha elimu ya imani, elimu ya roho kama ilivyokuwa ada ya manabii wengine huko nyuma. Ilikuwa ni elimu ya roho ambayo inamfundisha mtu ajijue yeye ni nani na aweze kumtambua Mola wake ni nani, aweze kumwabudu kwa uzuri. Ndio maana katika mafundisho yake yote hakuna sehemu alikoteremshiwa kwamba watu wako waswali, kwa sababu swala ni katika sheria na yeye hakufika katika wakati wa sheria. Ndio maana hata watu wake pia hawakuwa ni watu wa kusema sijui, yani zile level za sheria hakuweza kufika huko, lakini walimfanyia vitimbi. Kwa hivyo akaanza kulingania sheria, akaanza kulingania elimu ya imani, tauhid, akalingania akapata wafuasi na akapata wengine wa kumpinga. Wale wale ambao walikuwa wakijiita wasomi wa sheria wale ndio wakawa wanamjengea vitimbi, kumpinga, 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 kumpinga. Na hawa hawa ndio waliweza kumchoma kwa utawala wa kipagani wa kipindi hicho. Wakaenda kusemelea, bwana, kuna mtu huko mtaani bwana anataka ufalme wenu, anataka utawala wenu bwana. Kwa bwana wakaanza kumtafuta bwana, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi, mpaka Mwenyezi Mungu anatuambia yeye ndiye aliyemnusuru. Sasa hawa Mayahudi wakawa wanampinga kwamba wewe sio Masihi, lakini pakawa pana watu katika Wasamaria ambao walimkubali kwamba kweli wewe ndiyo Masihi na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hawa watu kwa Kiarabu wakaitwa Manaswara, ya kwamba walimkubali Masih bin Maryam, yani walimnusuru. Kumnusuru maana yake kumpokea au kumkubali. Ni sawa na watu ambao leo wanaitwa Answar pale Madina. Waliitwa Answar kwa sababu walimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipindi anafika Mtume pale Madina, wao walimpokea, ndio wakaitwa Answar. Kwa hivyo hawa ambao walimkubali Masihi wakaitwa Manaswara. Na wale Mayahudi ambao walikuwa wamechukua tamati ya kumpinga wakaendelea kuitwa Mayahudi. Hasa hapa kwa ujumla wao hawa Mayahudi na Manaswara ndio pakapatikana jina la Ahlul Kitab, watu wa kitabu, kwa sababu wote walipelekewa kitabu, lakini baadaye wakakitilafiana, pakatokea mgawanyiko mpaka anakuja Masihi bin Maryam, pakapatikana ambao walimkubali Masihi na pakapatikana ambao hawakumkubali Masihi. Kwa hivyo wakawa hawajui kama Injili ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, hawakubaliani na kwamba Injili ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, wakabaki na Taurati na Zaburi huko nyuma, tena sheria sio katika imani. Kwa hivyo kwa umoja wao hawa ndio wanaitwa Ahlul Kitab, kwamba miongoni mwao kuna ambao walifuata haki na miongoni mwao kuna ambao walibaki katika batili. Walishikilia somo la dini ndiyo Taurati na Zaburi, lakini walishikilia elimu ambayo sio inayomlenga kumboresha mtu, elimu ya fiqhi, hali ya kuwa hawako katika mfumo wa fiqhi. Walikuwa wanasoma fiqhi lakini hawako ndani ya mfumo wa fiqhi. Kwa hiyo sasa wakajikuta wanajipofua macho ya ndani, wakawa wanaona kwa jicho la nje. Ndio maana hata Masihi alipokuja wakashinda kumtambua kwamba ndio Masihi wa Mwenyezi Mungu, wakampinga. Kwa ndugu zangu, tunaendelea. Kwa hivyo umoja wao hawa ndio wakawa wanaitwa Ahlul Kitab. Ndio maana tunaona katika Suratul Bayyina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, anasema lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab. Hapa tunafahamishwa kwamba na wale waliokufuru miongoni mwa watu wa kitabu. Kwa miongoni mwa watu wa kitabu kuna ambao walikufuru na miongoni mwamo kuna ambao walifuata haki. Hawa waliofuata haki kwamba walimkubali Masih bin Maryam wakaitwa Manaswara. Sasa baadaye tena Mwenyezi Mungu akawapa adhabu, wakatimuliwa pale katika ardhi takatifu, pakatokea vita, Mayahudi wakatimuliwa. Nafikiri kisa chake tena kirefu sana, lakini tunagusia kwa ufupi kwamba walitimuliwa wakaenda wapi, wakafanya nini. Kwa tunaenda na muda. Walipotimuliwa wakaenda katika, wengi wakatawanyika maeneo mbalimbali huko, na manaswara nao pia wakatawanyika maeneo mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Madina, alipokuwa amezaliwa pale Maka, alikuwa na wengi sana pale ambao alikuwa akiishi nao ambao ni ahlul kitab. Tukisema ahlul kitab maanake ni Mayahudi na Manaswara. Kwa pakawa na Mayahudi na Manaswara pale Maka na Madina pale. Kama ambavyo tunashuhudia katika geography, eneo la ardhi takatifu na Saudi Arabia ya leo, yani tuseme Israel na Saudi Arabia ni kitambo kidogo tu. Kwa zamani mtu kuhama kwenda huko ilikuwa ni kawaida. Kwa wengi wakahamia pale Madina na Maka, hawa ahlul kitab. Sasa palikuwa pana manaswara wengi sana. Sasa hawa manaswara walikuwa ni wacha Mungu kwa sababu walimkubali Masihi na kukubali mafundisho yake. Kwa hawa wakawa bado wapo katika njia, ni watu ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu na wanamwamini mtume wake, kama ambavyo Suratul Maida inaripoti katika aya nambari 116 inasema, wakasema wanafunzi wa Isa alayhi salam kwamba shuhudia, hakika sisi ni katika Waislamu. Waislamu kwa maana ya unyenyekevu. Unajua katika kuna maana mbili ukitamka Uislamu, kuna namna mbili. Kuna unajua Uislamu kwa ujumla wake, tukisema kwa maana ya kwanza, kuna Uislamu ambao ni mfumo, dola, dini. Tukisema Uislamu dini, maanake ni Uislamu system ya maisha nzima ya wanadamu, ndio Uislamu dini. Na kuna Uislamu kwa maana ya mtu kunyenyekea, mnyenyekevu tu, mtu Muislamu, mtu mnyenyekevu kwa Mola wake, ambaye amemkiri Mola wake na kumkubali Mola wake. Huyu ni Muislamu mnyenyekevu, yani unyenyekevu. Hii huko nyuma washakuwa nao wengi sana, kama hivyo hawa wanafunzi wa Isa nao walikuwa ni Waislamu kwa maana ni wanyenyekevu kwa Mola wao, wamejisalimisha kwa Mola wao. Lakini Uislamu kwa maana ya dini au Uislamu kwa maana ya mfumo, hii ni wachache sana wamebarikiwa kuweza kuwa nao. Miongoni mwa ambao walibarikiwa ni sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipofika alianza kulingania Uislamu, unyenyekevu, kumfahamu Mwenyezi Mungu, lakini baadaye akasimamisha dola ambayo ikatawala, ikawa inasimamia katika maisha ya wanadamu kwa ujumla kwa wakati huo, kuanzia elimu, sheria, afya, kila sekta. Sasa Mtume mpaka Mtume naye pia alikuwa ni miongoni mwa walioandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuwa katika Manaswara wala hakuwa katika Mayahudi, lakini alikuwa ni miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu alikuwa anawafunulia vitu, kwamba hadi anakufunulia kwa maana ya kwamba kuna muda Mwenyezi Mungu anakupa, anakutia nguvu fulani, kafanya kitu hichi na wewe unaenda kufanya. Sasa Mtume yeye akawa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa hawapendi kuona uchafu na udhalimu unaoendelea katika miji ile, ikiwemo watu wanaoabudu masanamu, watu wanaoabudu simu, watu wanaabudu mambo ya ajabu ajabu. Kwa akawa anajitenga mapangoni, anakwenda kufanya meditation au tafakuri. Anakwenda kule kufanya tafakuri na kufikiria. Yani anafikiria kule. Hasa katika kufikiria kule Mwenyezi Mungu ndo akawa anampa. Hasa katika kufikiria kule ndio miongoni mwa siku malaika Jibril alayhi salam akatumwa kwake na akambashiria, akamdhihirishia ya kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu amekuchagua na kutaka wewe ndio uwe mtume. Kwa hivyo soma, soma ujue utakakwenda kuambia hao watu wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hajui kusoma, akashikwa kweli, akakabwa kiasi kwamba yeye mwenyewe anazungumzia ilikuwa ni hali ngumu. Just imagine unashikwa na malaika, Sheikh, sio mchezo kukabwa na malaika. Malaika Allah kawatia nguvu za kutosha.
Malaika mmoja ana uwezo hata kuangamiza hata dunia hii hapa, ana uwezo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anaangamiza dunia nzima, malaika mmoja. Kwa hivyo alimkuda kiasi kwamba akawa anapata tabu ya kuhema kwamba asome. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akirejea nyumbani, katika Sahihi Bukhari hadithi zile za mwanzo tu kuanzia 1 mpaka ya 7 hapa inaelezea namna ya kwenye ule mlango wa yani wahi au ufunuo unaweza kupitia pale. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anarejea nyumbani, Imam Bukhari anaripoti hii hadithi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam aliporejea nyumbani akamfuata mkewe Bi Khadija. Wakati huo akamfuata mkewe Bi Khadija radhiallahu anha, akamwelezea zile habari, aliyakuwa anatetemeka. Sasa mjomba wa Bi Khadija alikuwa akiitwa Waraka. Huyu mzee alikuwa naye anakaa mapangoni huko. Huyu mzee alikuwa ni miongoni mwa ahlul kitab. Hapa tukisema hivi tunamaanisha Mnaswara, kwa sababu wale Mayahudi walikuwa tayari miongoni, walikuwa tayari wako nje ya mstari, Manaswara walikuwa katika mstari. Kwa hapa tunawazungumzia Manaswara. Sasa huyu mzee alikuwa ni miongoni mwa Wakristo au miongoni mwa Manasara. Huyu mzee Bi Khadija akamchukua Mtume sallallahu alayhi wasallam akampeleka kwa mzee wetu huyu Waraka, akampeleka pale. Yule mzee anamsikiliza Bi Khadija, anasema bwana ameniambia ameteremkiwa na malaika akaambiwa hivi na hivi na hivi na hivi. Yule mzee akasema, nasikitika sana, natamani lau ningelikuwa na mimi nina umri mrefu zaidi, ili niwe baadaye nije kuwa na kuhifadhi kipindi ambacho watu watakuwa na kukataa kule mjini, mimi niwe na kuhifadhi. Mtume akasema kwani ikoje? Akaambia ni kawaida ya watu ambao walikuwa wanateremsha ujumbe kama wako, walikuwa wakipingwa na kuletewa zongo, kwa hivyo ni kawaida, kwa tarajia hayo. Hasa huyu mzee alikuwa ni miongoni mwa Manaswara. Tukitoka hapa tunaenda nje. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuweza kuanza kulingania Uislamu, analingania Uislamu, watu wamekuwa wameshaiva, lakini wanapitia magumu pale Maka, wanateswa, wanasulubiwa, wanazingwa zingwa. Wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia maswahaba, nendeni Habesh, katika makazi huko walikwenda Habesh, wakaenda wakakutana na mfalme Najash. Huyu Najash naye pia alikuwa ni miongoni mwa Manaswara, na kama tulivyozungumza kwamba Manaswara walikuwa ni miongoni mwa walioamini, walikuwa miongoni mwa ambao wanaishi yale maisha ya nguzo sita za imani, kwamba walikuwa wakimwamini Mwenyezi Mungu na pia walikuwa wakiamini juu ya mitume wake. Ndio maana pale waliposikia habari za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hawakuwa wenye kupinga, badala yake walikuwa wakiunga mkono, kwa sababu Masih bin Maryam alikuwa ashatabiri ujio wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika Injili. Kwa hivyo walikuwa wanajua kabisa nini ambacho wanakwenda kufanya, walikuwa wakijua, maana hata kumpinga mtume. Wale maswahaba waliofika kwa Najash wakaenda kule wakapata hifadhi pale, wakakaa pale, wakalingania na kufanyia bughudha ya aina yoyote ile. Kuna wale ambao wanasema mwisho wa siku Najash sijui alisomewa aya fulani akaja akasilimu, sijui ushahidi wao kama wanao hapa, kama mnao leteni hapa. Lakini tena wengine wanasema sio akawa anasomewa Suratul Maryam. Sasa ukiangalia Suratul Maryam, aya ambazo zilikuwa zinaguswa pale zilikuwa ni aya za sheria, na kipindi hicho aya za sheria zilikuwa zijaanza kuteremka. Sasa sijui alichukua wapi hichi kitu. Kwa hivyo hapa tulikuwa tunazungumzia manaswara au ahlul kitab kwa ujumla. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatubainishia dhahiri ya kuwa hawa ahlul kitab, hawa manaswara wapo ambao tuko nao mpaka kipindi hichi ambacho tuko nao, tuko saizi, na kundi katika makundi la nao pia wamegawanyika makundi kwa makundi. Ukirejea katika Sahihi Muslim, Sunan Ibn Majah hadithi nambari 4127, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza pale juu ya Mayahudi, Wakristo na Waislamu. Kasema watu wa Isa watagawanyika katika makundi 71, yote yataingia motoni isipokuwa moja. Mayahudi nao watagawanyika makundi zaidi ya 72, wote wataingia motoni isipokuwa moja. Na watu wangu, wafuasi wangu Waislamu watagawanyika katika makundi 73 na yote yataingia motoni isipokuwa kundi moja tu. Kwa ndugu zangu, Maswali ya wengi sasa tunajiuliza, hawa manaswara kama wapo wako wapi? Hawa ahlul kitabu kama wapo wapo wapi kwa sasa? Sasa ndugu zangu, pia kwenye video zilizotangulia kuna sintofahamu ambayo huenda ukawa nayo juu ya video zangu na kumbusho zangu. Inshallah kipindi hichi nimekiandaa kwa ajili ya kuzungumza, kuyajibu haya maswali. Kipindi kinachokuja inshallah tutazungumzia juu ya hayo maswali, ili hawa Wakristo ambao wapo katika njia mpaka saizi katika ile njia ya Masih bin Maryam wako wapi na nini ambacho kwa sasa wanapaswa kufanya ili pia wawe katika hali ile ya usalama katika siku ya kisimamo katika hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah katika kipindi kijacho tutazungumzia hayo. Leo tulikuwa tukizungumza juu ya manaswara ama Mayahudi au kwa ujumla wao ahlul kitab ni watu gani, ni kina nani? Kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa watu mpaka saizi bado tuko nao, hawa manaswara mpaka saizi bado tuko nao pia. Kwa hivyo inshallah katika kipindi kijacho tutazungumza zaidi zaidi na mengine zaidi kabisa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.